Majina anaitwa Onesmo Paul Mnyamagola, ni mwanakikundi wa kikundi cha vijana cha Kiu ya Ufanisi. Katika wadhifa katika kikundi ni mwenyekiti wa kikundi. Kikundi chetu cha Kiu ya Ufanisi kinapatikana Dodoma, mtaa wa Nzuguni, Nzuguni B. Kikundi chetu kina jumla ya wanakikundi watano ambao wote ni wa kiume. Katika kikundi chetu tupo katika sekta ya ulimaji, ulimaji wa mboga mboga na matunda. Hapa ndani unaponiona ni sehemu ambayo tumelima nyanya, ambapo nyanya ipo ndani ya greenhouse. Katika kikundi chetu tulianza kwa kuchangishana sisi wenyewe, kwa vijana tuchangishana hela kwa ajili ya kuweza kulima mboga mboga za matunda kutokana na wimbi zima la ajira, kwa tukaona tujiajiri. Serikali, tunashukuru Mungu, serikali ikatuona, ikaona kwa kile kitu ambacho tunakifanya na jitihada ambazo tumezionyesha na nguvu, hatimaye tukaweza kupata mkopo. Tumeweza kupata mkopo ambao unatoka katika manispaa kwa mkurugenzi wa jiji, ambao katika 4% ya jinsia, vijana na walemavu, ambao tumeweza kupata milioni 40 ambao tumeweza kuwekeza hapa kutengeneza greenhouse kwa ajili ya kilimo cha nyanya. Katika kilimo hiki cha nyanya, kwa nini tumeamua kulima kilimo cha nyanya cha ndani? Kilimo cha nyanya cha ndani ambacho ni cha kisasa kina manufaa makubwa sana. Cha kwanza, unatumia eneo dogo, mavuno makubwa. Mtu anayelima ndani anaweza anapata mavuno makubwa sana kuliko yule ambaye analima nje, ambao kwa kitaalamu tunaita open field. Kwa makadirio ndani, mtu anayelima nyanya ndani ya greenhouse ana uwezo wa kuvuna sawa na yule ataweza kulima nje eka moja. Lakini hii greenhouse ukubwa wake ni 8 kwa 30, ambapo unaweza kupata mavuno makubwa kuanzia tani 20 mpaka 30. Lakini na anayelima nje naye anaweza akapata hivi au akawa yuko chini zaidi. Kwa mfano kama ndani tunaiona nyanya ambayo ipo ndani huwa zinategemeana. Kuna nyanya ya nje na kuna nyanya ya ndani. Nyanya ya nje asilimia kuna Imara, Imara F1, kuna Asira F1, hizo mara nyingi huwa zinapendelewa zinalimwa nje. Lakini humu ndani kwenye greenhouse nyanya ambayo inatakiwa ilimwe kwa ufasaha ni Uwezo. Na unaiona hapa hii nyanya ni Uwezo F1, ambayo nyanya ina mavuno mazuri, ina mavuno mengi na vile vile unaweza kupata tani nyingi. Kwa wastani katika nyanya moja ambayo mche mmoja una uwezo wa kupata kilo 20, ambapo humu unaweza kupata hizo tani 20. Hii nyanya inarefuka kwenda juu, urefu wake mpaka kuja kukomaa ukaiacha ni mita 15 urefu kwenda juu. Kwa huwa inarefuka inapanda mpaka juu, unapoona kwenye zani tunaifunga. Ikiwa urefu zaidi unaishusha tena chini, unaiongeza kwenda juu. Katika changamoto za kilimo hiki cha nyanya, asilimia kubwa kuna magonjwa. Magonjwa ambayo yanasumbua sana, sasa katika mdudu ambaye anaitwa kantangaze, ambao huwa anasumbua sana, vile vile anaweza akapelekea usivune kabisa nyanya endapo usipomdhibiti mapema. Changamoto kubwa zaidi ambayo huwa inatukumba hata katika misimu iliyopita ambayo tulilima hii nyanya ni swala zima la masoko. Masoko yamekuwa yakitusumbua sana kutokana na swala la nyanya, bei zake huwa zinapanda na kushuka. Kwa ile inasababisha unakuwa una mzigo mkubwa ambao tayari umeuvuna, lakini masoko inakuwa ni changamoto. Unakuta sokoni imeingia nyanya, na kuna wakati mwingine unakuta nyanya mlioizalisha humu ndani mmezalisha kwa ubora, kwa gharama kubwa, lakini kwa nature ya Watanzania ikipatikana nyanya hata kama sio bora, ili mradi bei yake ikawa ni chini, basi wataikimbilia hiyo, na hii ambayo iko bora haiwezi kunanilia kutatulika. Kutokana na changamoto hiyo, sisi kama kikundi tupo kwenye mchakato wa kuitatua hiyo changamoto, ambapo tuna mpango ambao ni mkakati wa kuweza kuongeza thamani kwa mazao yetu, kama kuandaa viwanda, kupata kiwanda ambacho kitakuwa ni chini yetu kwa ajili ya kuchakata, kutengeneza tomato na vitu vingine, ili kuepukana na ile wimbi la changamoto la mfumuko wa bei unavyotokea, changamoto inavyotokea ya nyanya kuwa nyingi sokoni na bei kuwa ndogo na kutokupata wateja. Kwa hiyo sisi kama kikundi tuna mpango mkakati Wa kuanzisha kiwanda ambacho tutaongeza thamani zao letu tunaolitoa katika bustani kwa kutengeneza tomato. Na katika nyanya yetu hii uvunaji wake kuanzia tumepanda, huwa miche huwa inakaa katika tray kwa muda wa siku 21. Tukitoa hapo tunakuja tunaipandikiza shambani mpaka kuja kuvuna, interval yake ni baada ya miezi 3. Na kwa nyanya hii ambayo ya Uwezo tunaivuna mpaka kwa muda wa miezi 6 ukiitunza vizuri, ambayo advantage yake ukikompea na ile ya nje. Ya nje ukiweka vizuri unaivuna kwa muda wa miezi 3, lakini hii ya ndani unavuna mpaka miezi 6 ukiitunza vizuri, lakini ya nje unaivuna kwa muda wa miezi 3 ndipo ukaitunza vizuri. Na vile vile hii nyanya ya ndani faida yake nyingine, haipati magonjwa sana, control yake inakuwa ni nyepesi tofauti na nje. Control ya nje ni ngumu sana kwa sababu magonjwa yanavamia sana mazao tofauti na ndani. Kutokana na ndani kunakuwa kuna uzio wadudu kupenya ni kwa uchache sana, kwa kuwa hata mtu anayeingia humu ndani lazima akanyage dawa ndipo aingie humu ndani. Kwa hiyo management yake inakuwa ni ya hali ya juu. Kwangu mimi kama kijana ambaye nimeamua kwenda hivi, na washauri vijana kwamba tuweze kuingia kwenye sekta hii ya kilimo. Kilimo cha bustani kinafaa na vile vile kinalipa na kuweza kuisaidia serikali katika wimbi zima la ajira kwa vijana. Kilimo biashara kwa vijana inawezekana. Vijana tusikae tu vijiweni kwenye vijiwe vya kahawa, tukanywe tu kahawa tukasema kwamba serikali ni ngumu, mambo ni magumu, ajira hazipatikani. Ajira zipo, ukiamua unaweza. Kama sisi tulivyoamua kufanya hivi, tunalima, ajira tunakuwa tunajiajiri si wenyewe. Vile vile katika kikundi chetu, kwa kijana yoyote ambaye anahitaji kupata mafunzo, anahitaji kukiona hiki ambacho tunakifanya, tunamkaribisha sana. Anaweza kututafuta, kiingia Instagram, kuna ukurasa wa Kiu ya Ufanisi, utatupata huko. Tutatoa elimu bure kabisa, tutakushauri kwenye masuala ya kilimo na vile vile hata sehemu ambapo vitu vinapatikana tutakuonyesha. Tunawashauri sana vijana waweze kulima nyanya katika teknolojia, tulime nyanya kisasa ili tuweze kupata mavuno mengi. Eneo dogo, mavuno mengi. Asanteni sana.